Vipi?
Yes, ni tukio la tuzo, ni tukio la tuzo Mwijaku, na tunaona watu wamefurika.
Fresh kama kahawa.
Lakini leo sio tuzo, ni wanasema All Star Comedy.
Fest.
All Star na mbili.
Tuzo tarehe 20
Kuelekea.
Kuelekea hii road to road to.
Mwijaku, Mwijaku, kwanza mimi nataka uniambie wewe comedian gani ambaye wewe unamkubali sana?
Moja kati ya makomedian ninawapenda, ukiniuliza wa kiume au wa kike, wote tuna separate.
Basi tutoe huku tu balance gender.
Wa kike nampenda Mama Mawigi, lakini nampenda na Asma. Mama Mawigi nile kumtamkia hivi, mama nakupenda, akaniuliza unanipendaje?
Ndio.
Nikaambia mama, inabidi tu niweke heshima, lakini nakupenda kila kitu. Napenda unavyokaa kwenye stage, napenda lifestyle yako, napenda ulivyo, na endapo ningekuwa nina umri fulani ningetamani kumaliza uzee wangu na wewe, lakini nilikuwa tunacheka, lakini nampenda sana Mama Mawigi. Mwingine ninayempenda ni Esma. Esma nakapenda sana. Anaitwa Asma eh? Asma eh. Ndio hivyo, Esma ndo Asma.
Shepu inamchanganya.
Asma nakapenda. Ukiacha kauzuri kake kale kalivyo, lakini ni very sexy.
Shepu inamchanganya.
Ni kanabadilika kutokana na audience iliyokuwepo. Kwa hiyo inanifurahisha, lakini kuna katoto kembamba kale kanaitwa nani ngojea? Naila. Very talented, bright future. Yaani kama kutakuwa na kampuni au taasisi inataka kuwekeza, wawekeze kwa wanawake watatu. Mama Mawigi, kampuni za bidhaa za wakina mama, alafu kuna Asma, alafu na Naila. Very bright future. Nakwambia mtu kama Asma asipapatike kuingia kwenye mahusiano, asiingie kwenye ndoa. Atumie muda ajijenge. Juzi aliniandikia ujumbe mzuri sana. Ameongea from the bottom of her heart. Anasema mimi na focus kwenye kazi. Nikamwambia that's very nice. Nikamwambia that's very good. Kama una focus kwenye kazi, utaiona future yako ikibadilika kutokana na uwekezaji utakaofanya. Kazi itakutoa. Kwa hiyo wao upande wa wanawake. Upande wa kiume nampenda Said Said.
Wanakaa kwa namba hapo.
Said Said namba 3. Nampenda Ndaro, au sio kwa namba, Ndaro. Alafu nampenda na nani huyu, nani yule sukari hapa, Eliud, sukari hapa nampenda kiukweli, the way anavyopangia.
Eliud.
Unajua comedy it's not about kuchekesha, hata mimi nachekesha, lakini how to go with audience. Yaani jua hapa nachekesha na niko na wasomi, hapa niko na mambumbumbu, hapa nipo na watoto wanajua kucheza na audience kutokana na mazingira. Kwa hiyo ukiona comedian, kwa sababu mimi hapa, mimi nikwambia ukinipa nini nachekesha, kuna kule kuchekesha, lakini are you going with your audience? Yani audience ile umati uliokuwa nao, audience uliokuwa unaenda nayo. Hawa watoto wa chuo wana vitu vyao, watoto wa Mburahati wana vitu vyao, watoto wa Kiluvya wana vitu vyao. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinanifanya hao watu niwapende.
Ndio. Mwijaku, leo umetoa statement ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Umemzungumzia Stephane Aziz Ki kwamba wazazi wake wote wamefariki. Lakini watu wamejiuliza Mwijaku kajuaje? Kwa sababu Mwijaku ni mtu wa Simba moja, lakini pili hujawahi kuwa ukaribu huo labda na Stephane Aziz Ki. Umejuaje Mwijaku?
Sikaja kuoa. Mtu ukija kuoa, cha kwanza unauliza wazazi wako wako wapi, ndugu na jamaa zako wako wapi. Kaja kuoa ukikeni, mimi ni upande wa ukikeni. Kaja kubisha hodi, sawa eh? Akaulizwa. Lakini ukiachia hapo, mimi ni mtu wa karibu sana wa Engineer Hersi. Sana sana, he is my best friend, he is my mentor. Napenda anavyofanya, nimekuwa nikimfuatilia Engineer Hersi kwa sababu vile anavyovifanya ni vizuri kwa taifa hili. Kwa hiyo vitu vingi nikiwa na taharuki navyo namuuliza, kwani nilijuaje yule meneja wa Aziz Ki alimdhulumu Aziz Ki kwenye mkataba wake wa mwanzo? Wewe ulikuwa unajua?
Hapana, kumbe alimdhulumu.
Na ndio maana mkataba wa pili hajahusishwa. Ulimuona mkataba wa pili wa Aziz Ki aliosaini alihusishwa? Hajahusishwa. Alishapunguzwa na Aziz Ki. Kwa kuna vitu yule mama lazima apayuke kwa sababu ana hasira nyingi. Maokoto ya mkataba wa pili wa Aziz Ki hajahusika, mzigo umeingia moja kwa moja kwa Aziz Ki. Hakuna 10% wala 20% iliyoenda kwa sijui wakala au sijui nani, hapana, hamna cha meneja. Kwa hiyo yule mtu alikuwa na haki na ni kweli. Mmoja kati ya watu ambao tunatakiwa muombe dua ni Aziz Ki.
Ngoja ngoja ndugu yangu, naomba nikwambie kitu. Kaka, baba umezungumzia kitu kizuri sana. Tuachane na mambo ya Aziz Ki, tuje kwenye tuzo. Kuna stand up, unasema Asma, unasema Ndaro, wako vizuri. Na mimi nakubali sana. Wako vizuri.
Nimesema nawapenda.
Hata mimi napenda. Kuna malejendi wamo.
Hawajaniuliza sasa hawa.
Mimi kama mimi mwenyewe nina chembe chembe, na chembe chembe.
Wewe sio legend. Wewe sio mtu mzima.
Nina chembe chembe.
Sawa.
Mwijaku kuna miaka 28 kwenye
Kwenye game bado kumbe, bado kijana.
Na chembe chembe kuna watoto wa miaka 3.
Bado.
Ah, tuache masiale.
Miaka 20 bado.
Ah, ngoja, huyo Ndalo na miaka mingapi?
Sasa Ndalo ni watoto.
Ah, ndio maana nimesema na chembe chembe za ulejendi.
Chembe chembe ya nini? Ya uzee? Ulijendi bado.
Hivi unachukuliaje?
Ndio maana kuna watoto wa chuo unawachekesha. Juzi nilikwambia, unakumbuka tupo Dodoma. Kuna watoto wa chuo wanapenda lifestyle yako. Ulivaa viatu vya Mkunyegere, unavijua vile? Nikakwambia hivi kuna mtoto nimekutana naye katoka Yudo anacheka. Ukiona unamchekesha mtoto wa Gen Z kizazi cha 2000, jua wewe sio mzee.
Kijana.
Kwa hiyo ukijiweka ukichemecheme na unakosea sana. Hupaswi kuwa huko.
Ah, kwa mfano ngoja. Fanya kama ndio kuhoji. Mfano legendary waliokuwekwa kwenye tunzo. Legendary wako pendwa ni nani? Tu, kuna Mtanga, kuna Bambo, kuna Kingwendu, kuna nani, kuna Joti.
Mimi ukiniambia Bambo nampenda. Kwa sababu Bambo wakati niko mkoani nilikuwa namfuatilia kwa jirani kwenda kuangalia TV.
Ah. Ndio.
Ilikuwa mambo hayo ilikuwa sijui ni Bambo nampenda, lakini nampenda Kingwendu alivyogombea ubunge akafeli.
Mambo hayo, mambo hayo.
Kwa upande nikaanza namfuatilia zaidi. Lakini nipo enjoy.
Kwa hapo ndo ulipo enjoy.
Na Joti nampenda, he is my loved one.
Ah, asante.